Go by the name Engineer Solver. Today tuko Mishi Garage mitaa Mtandi ambako kuna modern garage, nikimaanisha ni garage ya kisasa ambayo inatoa huduma hapa mjini Masasi. Nimefika kwa lengo la kuzungumza nao, watuambie huduma zao zinazotolewa hapa ni huduma za aina gani na kwa nini gereji ina tofauti ukilinganisha na gereji nyingine ambazo tumezizoea. Tusongee ndani tuweze kuwasikia wana kipi cha kutuambia kuhusiana na gereji yao mpya. Na hapa tayari ndo tunaingia ndani. Hapa ni reception ambapo kuna huduma za mapokezi. Tuweze kuzungumza nao watuambie huduma ambazo wanazitoa hapa Mishi Garage. Mimi naitwa Engineer Sova. Kama nilivyowaambia kwamba leo tumetembelea Mishi Garage kwa ajili ya kuzungumza nao utoaji wao huduma ukoje, na moja kwa moja tuweze kuzungumza nao. Tumekutana na nani, atatuambia majina, lakini pia atuambie masuala ya huduma ambazo zinatolewa hapa, tuweze kusikia kiundani zaidi. Mambo vipi?
Mambo vipi kaka?
Safi. Majina?
Naitwa Pele Manyara, ni meneja wa masoko na matangazo wa Mishi Garage.
Okay, Mishi imezinduliwa mwezi uliopita, si mwezi huu lakini mwanzoni mwa mwaka huu, si ndio? Labda mpaka saa hizi hali ya utoaji huduma ikoje?
Tunashukuru Mungu tumepokelewa vizuri, ndugu zetu wa Masasi na kusini kwa ujumla wanatuunga mkono na natumaini pia wanafurahia huduma zetu, na ndio maana tunaona kila siku flow inaendelea kuwapatia huduma watu. Kwa tunashukuru kwa hilo.
Okay, in case of aina za huduma zile ambazo zinakuwa zinatolewa, japo kwa kumention, utuambie huduma zipi na zipi ambazo zinatolewa na kwa kiwango gani?
Sisi tunafanya service ya magari, tuna engine maintenance, tuna wheel alignment, tuna huduma ya wheel balance, tuna huduma ya diagnosis machine kwenye check up, lakini pia tuna check up ya kawaida ya mafundi. Lakini pia tuna duka la spare na oili za aina zote. Lakini pia tunatoa huduma ya kunyoosha magari na kupiga rangi kwenye gari, maana tuna chumba cha rangi pale.
Okay, nataka pia nifahamu kwa sababu ni mtu wa masoko, meneja wa masoko, huenda saizi kuna promotion yoyote, offer imetolewa kwa ajili ya ufunguzi ama hali ikoje?
Ofa zilishatolewa. Nafikiri wiki ya ufunguzi ilishapita, ilikuwa ndani ya wiki ya ufunguzi, watu walipata ofa, walipata huduma pia kwa wale ambao walipata free, lakini sasa hivi tuna huduma ya membership card. Kuna kadi ambazo tunatoa maalum kwa ajili ya wateja wetu ambao wale wanataka kuwa member wa ofisi yetu, na tuna pia tunawapatia huduma kwa kiwango nafuu. Kwa maana tunawapatia discount kwa asilimia kadhaa ambazo wanakuwa wanapata hapa huduma, na kuna huduma zingine wanapata bure kabisa, na wao pia wanakuwa kipaumbele wanapokuja kupata huduma kwenye ofisi yetu.
Okay, membership card, umezungumzia utoaji wa huduma, labda vigezo ni vipi ambavyo vinazingatiwa ili mtu aweze kupatiwa hiyo kadi?
Ni vigezo kwa Mtanzania yoyote yule, awe ana chombo cha usafiri, lakini pia awe amejisajili kuweza kupata hiyo membership card, lakini pia aweze kulipia kwa kiwango cha shilingi 30,000 kwa miezi 6.
Okay. Okay, kuna baadhi ya taasisi ama taasisi za kiserikali utakuta zinafanya au zinatoa huduma kama vile bima hivi, kwamba baada ya muda ndio inaenda inalipiwa. Labda kwenu mnapokea watu wa taasisi kwa ajili ya kufanya nao kazi ama hali ikoje?
Kwa taasisi tunapokea, lakini kwa sasa bado hatujapata kibali kutengeneza magari ya serikali, lakini tupo kwenye process tumeshaanza kutengeneza process na serikali, na wao pia wameweza kuja kuangalia mazingira yetu ya utendaji wa kazi katika maeneo yetu yote ambayo tunatoa huduma, na sasa hivi wapo kwenye process ya wanasubiri tu itokee oda. Ikitoka oda basi tutapewa usajili na sisi tutaanza kutoa huduma kwa watu wa serikali.
Okay, labda una lipi sasa hivi la kuzungumza na wanakusini, lakini pia wateja wa Mishi Garage? Neno lipi la kuzungumza kabla tujaenda kumaliza?
Kitu ambacho nataka niwaambie wadau, hasa wale hususan wenye vyombo vya usafiri, kwamba sasa hivi huduma imewasogelea, ipo karibu kwao. Sawa, wanatakiwa wao kufanya ni kuja kutuunga mkono, lakini pia kuja kupata huduma bora, kwa sababu haiwezekani mtu ununue gari ya milioni 20, ununue gari ya milioni 40, alafu usipatie huduma katika service ambayo iko bora kwa ajili ya kuweza kuitunza gari lako. Lakini pia unapopeleka gari yako kwenye garage kama hii, garage za kisasa ambazo unapata huduma bora na za kiwango cha juu, ina maana unatengeneza usalama pia kwa wewe mwenyewe baada ya chombo chako, sababu chombo kinakubeba wewe. Kama chombo kikuwa salama ukaenda kutengeneza magereji ambayo hayana utaalamu wa kutosha na hawana vifaa vya kutosha katika utengenezaji wa magari, ina maana una riski nafsi yako, lakini pia una riski kifaa chako.
Kwa hiyo suluhisho
Suluhisho ni kuja Mishi Garage.
bana kizazi sana hizi hapa good time. Lakini pia hapa sio mwenyewe meneja masoko, kuna watoaji huduma ambao nao ni mabinti, watueleze. Unajua ni ngumu kukuta sehemu za garage kukuta watu jinsi ya kike. Naweza nipite? Naweza nipite? Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Evangelista.
Okay.
No.
Cheo chako hapa kwenye Mishi Garage?
Mimi ni mtu wa mapokezi, receptionist. Yeah.
Okay. Kuna ugumu gani wa kazi? Tunajua kila kazi ina changamoto zake.
Kwa kweli hakuna ugumu wote wa kazi, ni uteremko tunaona.
Why uliopti kufanya kazi kwenye garage ambapo unafahamika kazi nyingi za garage ni kama kazi za kiume hivi?
Hapana, hiyo ni kama vile tu watu wamekariri, lakini mtu wote anaweza kufanya.
Okay, neno la mwisho la kuambia wana kusini?
Na wahimiza wakaribie Mishi Garage. Ni garage nzuri ya kisasa, ina vitu vingi vinapatikana hapo kwa usalama wa gari yako. Karibu Mishi Garage.
Madam pia naye tuweze atuambie kitu. Mambo vipi?
Poa. Kwa majina naitwa Shufa.
Shufa.
Yes.
Okay, huduma zikoje Mishi Garage? Saizi huenda na gari yangu mimi niko zangu huko, sijui chochote kinachoendelea kuhusu Mishi. Labda wewe utupe kwanza location.
Mishi Garage kwanza tunapatikana Mtandi, barabara hii kubwa ya Dar Songea, tuko hapa. Yes.
Kwa hiyo wakuje.
Wakuje.
Au sio? Lakini pia nataka tuambie kitu kimoja. Kwenye garage huyo amejitambulisha na nyadhifa yake. Wewe ni fundi, wewe ni nani?
Mimi hapa ni receptionist, yani mtu wa mapokezi. Ukija nitakupokea, ukiwa na changamoto yoyote utaanza kuniona mimi, then nitakuitia fundi.
Ina maana kwa mfano mtu gari yake na changamoto fulani hivi, unaweza kumpa nani hapo, unaweza kumpa maelekezo kwamba hivi na hivi au?
Ya, zipo ambazo mimi kwa uelewa wangu kidogo nazielewa, nitampa maelekezo kabla hajakutana na fundi.
Uelewa ulitokana na kuwa na elimu na hicho kitu ama experience kwa sababu umeishi naye muda mrefu?
Ya, ni experience kwa sababu ni kazi kwanza ninayoipenda na nimeifanya kwa muda, kwa hivyo.
Hii garage ni mpya. Labda una muda gani kwenye kazi? Huenda ulianzia sehemu nyingine.
Ya, nilianzia sehemu nyingine, nilianzia Dar es Salaam, then ndo nikaja huko na Mtwara pia.
Lakini pia tuweze kupata time ya twende tukaangalie huduma zinavyotolewa, lakini pia tuweze kuzungumza na fundi japo mmoja tuambie hali ikoje kwa upande wao. As I told you kwamba tutafika pia garage ambako zinatolewa huduma, tuweze kuzungumza na mafundi au maengineer ambao wapo huku watuambie utoaji wa huduma, kazi zinaendeleaje. Niko na kakaangu hapa, fundi, mambo vipi?
Mambo ni salama. Kwa majina naitwa Christopher Mushi.
Okay. Ndio.
Tupo hapa kwenye Mishi Garage.
Ndio.
Tuna huduma mbalimbali zinazopatikana hapa.
Okay.
Mojawapo tukianza na tire changer, tunafanya kubadilisha tairi, tunafanya wheel alignment, tunafanya wheel balance, tunafanya pia diagnosis system, tunafanya ku car paint, tunapiga rangi.
Okay, sasa ukiachana na hizo huduma ambazo mmezitaja, kuna kitu sijakisikia. Hivi mnauza na spare?
Spare parts zote zinapatikana, oili aina zote za hapa Tanzania na za nje tunazo.
Okay. Okay. Utofauti wa Mishi Garage na garage nyingine kwanza uko wapi?
Utofauti ni kwamba tuna vifaa vya kufanyia kazi, yani maana yake ni kwamba huduma inakwenda kwa haraka. Hatutumii manpower, tunatumia nguvu za mashine. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa chepesi.
Kwa hiyo kutumia manpower na nguvu za mashine, apart from kurahisisha kazi, labda ubora wa ile kazi ambayo inatoka una tofauti upi?
Utofauti upo kwa sababu kama unatumia nguvu za mikono na nini, kuna kuharibu kama rims zinaharibika wakati wa kuvua tairi, vitu vingine vinapinda. Kwa hiyo kama unakuwa na vitu vyenyewe vya kisasa, basi inakuwa ni rahisi kufanya na usalama wa ile gari unakuwa ni mkubwa sana.
Huenda mimi nikawa najua, lakini nipe siri kwanza. Umeniambia kabla sijaingia humu nivae reflector na kofia ngumu. Faida zake kwanza ni zipi? Nimeona pia mwenyewe umevaa hivyo.
Tunajali kila kitu kwa sababu hili uwe na reflector, kama kuna tatizo basi utakuwa unaonekana kwa mapema, sio tunavaa holela holela, tunatumia vitu vilivyokamilika.
Na kofia ngumu?
Kofia ngumu ni kuzuia, inaweza wakati unafungua kitu kwenye gari kikadondoka bahati mbaya, sasa kuliko kikupige kichwa, basi inasaidia kuzuia afya yako inakuwa kwenye hali nzuri.
Asante. Hii mashine ni ya nini? Tuweze kupita mashine moja ni nyingine.
Kwanza mashine hii hapa, hii ni mashine ya tire changer. Hapa tunabadilisha tairi kwa wepesi kabisa.
Okay.
Hatugongi gongi na nyundo kama mafundi wengine, lakini hapa tunatumia vifaa vya kisasa, tunabadilisha tairi hapa.
Asante.
Tukishabadilisha hapa, tunakuja hapa kwa ajili ya wheel balance.
Wili?
Hapa tunapima wheel balance. Kwa mfano unaendesha gari yako ikifika spidi let's say kama 40, 50, 60 inakuwa inatingishika, yani wobbling kwenye steering. Kwa hiyo unafanya wheel balance kuondoa tatizo hilo. Kipima hapa, gari yako unaendesha kwa spidi yoyote, hakuna matatizo.
Kinachofaa hapa ni kuzingatia tu alama za barabarani.
Ndio maana yake.
Okay, tukiachana na hiyo, nimeona kuna mitambo mingine. Hii ni nini?
Pia hapa
Endelea.
Tukija hapa ni sehemu ya wheel alignment. Hii ni 3D wheel alignment.
Okay.
Ni mashine ambayo nafikiri
Subiri nipite kwa hivi.
Ni mashine ambayo kwa mara ya kwanza ndio imewasili hapa Masasi na hakuna mashine kama hii. Tunapima wheel alignment kwa ajili ya kuzuia matairi yasiliwe upande. Unaweza ukawa unaendesha gari yako huku inaliwa tairi upande au inavuta upande mmoja. Kwa hiyo unapokuja hapa tunapima wheel alignment, gari unaiachia steering au maji unakunywa kwa starehe kuliko kupata kuvuta upande.
Okay, badala ya hapo
Kija hapa
Unaona kuna tanuri.
Hapa ni sehemu ya kumwaga oili.
Ndio.
Kwa hiyo kama oili tunamwaga hapa inahifadhiwa, sio kuchafua chafua mazingira. Kwa hiyo tunajali mazingira yawe salama na afya zetu ziwe vizuri. Kwa hiyo tunafanya kwa ustaarabu mkubwa sana.
Okay.
Ndio. Kija hapa tuna press bushi. Kwa hiyo maana yake hatugongi, yani maana yake tunatumia pressing kuondoa bushi, kubadilisha bushi, tunaweka nyingine mpya.
Okay. Na ndio.
Toka hapa kuja hapa huwa tuna battery charger.
Okay.
Kwa maana kuna wakati unaweza ukaja gari labda umeacha mlango kidogo na nini kwenye garage, betri imekwenda down. Kwa hiyo tunakuwa tuna charge hapa hapa, tuna boost, kila kitu kinaenda sawa. Wakati unakuta gari unaendesha inawasha taa, labda kama ni check engine, taa yoyote ambayo inakuwa ni fault ambazo zinaonekana hapa, huwa tunatumia mashine hii ya kisasa, diagnosis machine. Ni kubwa, ina uwezo mkubwa na inafanya kazi kwa ufasaha. Tuna clear fault na kurekebisha kila kitu.
Nadhani kwa wale wamiliki wa magari na mafundi wa magari basi huenda wamesikia vizuri kabisa kile ambacho ma engineer wetu ametuelezea. Hapa tunaona vifaa vingi ni modern one. Ina maana vinatumia umeme. Labda kwa changamoto ya umeme kuna facility gani ambayo mnasema hapa uhakika wa huduma zetu ni 24 hours kwa sababu tuna facility fulani ambayo inasababisha ama ikawa ni chanzo cha umeme?
Sisi tuna generator kubwa kabisa ambayo linaweza tukarani jengo zima, inawezekana pia hata mtaa mzima kuweza kutoa kusupply umeme. Na kama utahitaji nitaenda kukuonyesha eneo ambalo generator letu lipo ili kuweza kuwapa faida kabisa wapenzi watazamaji, lakini pia kwa wateja wetu watakao kupata huduma hapa ili waweze kuona namna ambavyo sisi tumejipanga kwa kuwapatia huduma bora ambazo walikuwa nakosa siku zote kwa watu wa Masasi na Kusini kwa ujumla. Tuna generator letu hili hapa kama unavyoliona hivi.
Ndio.
Lina megawatt karibu 3200.
32,000.
32,000.
Megawatt.
Megawatt kama 32,000 kama unavyoiona hiyo. Ni generator kubwa la kisasa. Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo hapa sisi huduma masaa 24.
Na hii mashine ni Okay.
KV watt 32. Yeah.
KWT, okay, KVA Okay, na hii
KVA. Hii ni compressor. Ukiangalia kama unavyoiona ni compressor kubwa kabisa ambayo inarani taratibu wote kwenye zile mashine za kufungulia matairi, kama hivyo kwenye upande wa rangi, lakini pia kwenye upande wa masuala ya kuongeza upepo kwenye matairi. Kwa hiyo inarani mashine zote hapa.
Asante sana.
Kwa ajili ya wateja wetu. Wateja wanapokuja hapa kupata huduma, tumeandalia sehemu maalum kwa ajili ya kuweza kupata mapumziko, kwa sababu kuondoa adha mbalimbali. Unajua eneo la karakana sio eneo salama kwa wateja, lakini pia mteja anapokuja hawezi kukaa eneo ambalo hatakuwa comfortable kwa ajili ya kufanya shughuli zake.
Sehemu ya duka.
Ya duka, hii ndio sehemu ya duka ambapo spare na oili za aina zote zinapatikana hapa, lakini pia tuna store kubwa ambayo tunahifadhi spare zingine ambazo zisingeweza kuwekwa kwenye eneo hili la wazi, maana ni vifaa vikubwa na vyuma vizito ya.
Dada, mambo?
Poa.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Teddy.
Unafurahia kazi yako unayoifanya?
Sana tu.
Kuna kikubwa zaidi unachokipenda kwenye gereji ya Mishi nini ambacho unaweza ukashare na watazamaji sasa hivi?
Kikubwa ninachokipenda ni huduma tunazotoa, tunatoa huduma bora. Kwa hiyo nakaribisha sana wateja waje wajionee wenyewe.
Hapa sasa hivi nikikwambia nataka oil ya motors si nini unakuwa unajua?
Najua.
Iko wapi mfano?
Hapa tuna oili tofauti tofauti. Tuna makampuni mengi, tuna kampuni ya Castrol, Total, ya na mengine mengi tu. Kwa gari tunaihudumia gari na oil ambayo inatumia. Unajua magari huwezi kutumia tu oil yoyote. Kwa hiyo tunakushauri, tunakupa oil ambayo ni original kabisa.
Tunakushauri, tunakupa oil ambayo ni original kabisa. Mimi niseme shukrani kwa meneja wa masoko ambaye amenipokea, Lakini pia kwa wahudumu wote ambao nilikuwa nimeshirikiana nao kuweza kukusogelea hichi kutokea hapa Mishi Garage. Mimi naitwa Engineer Sova siku hizi. Nikualike tu uweze kutembelea katika garage ya Mishi Garage, lakini pia usikose kusubscribe YouTube channel yetu as Masasi One Online TV, Facebook, Twitter, Instagram kote kama Masasi One Online TV.